Na mambo vipi marafiki? Mara baada ya kupata utangulizi murwa kabisa katika video iliyotangulia, huu ni wakati wa mwafaka kabisa wa kupiga hatua ya kwanza kwenye kozi hii ya Web Development for Beginners, kozi ambayo inakujia kwa lugha ya Kiswahili kwenye mtandao wa JamiiForums na channel ya YouTube. Kukuletea mafunzo haya ni mimi instructor wako Msamiati. Okay, nimeona ni vema kabla ya kuingia kwenye kupiga kodi na vitu kama hivyo, nimeona ni vema kwanza kabisa tukafanya msingi imara wa kutambua kwamba website ni kitu gani. Sasa hili linaweza likawa sio jambo linalopendeza kwa watu ambao tayari wana mwangaza wa kujua website ni nini, lakini kwa kuwa kuna baadhi ya watu ambao watafuatilia mafunzo haya ambao hawana uelewa hata kidogo, hivyo nimeona ni vema kabisa tukaanza kwenye hatua ya awali kabisa ili watu wa uelewa wa aina zote tuweze kwenda nao pamoja. Sasa nadhani ili niweze kuelezea vizuri sitakuwa na sababu ya kutumia slide. Kitu unachotakiwa kuelewa kwenye website ni kwamba website ni mahali. Unavyoingia kwenye browser kama hii, unavyoingia kwenye browser ukaandika www.jamiiforums.com, unachokuwa umekifanya hapa ni kutafuta mahali. Lakini mahali hapa ambapo tunapazungumzia, ambapo panaitwa website, ni mahali maalum ambapo panakuwa pameandaliwa kwa ajili ya kutunza taarifa. Na taarifa ambazo zinatunzwa mahali hapa, ngoja nifungue hii software ya Paint ili iweze kunisaidia kutoa maelekezo vizuri. Naam. Nimesema kwamba website ni mahali. Chukulia picha kwamba hapa ndio mahali penyewe ambapo tunapaita website. Unapotype www let's say jamiiforums.com, moja kwa moja unatafuta mahali ambapo hii JamiiForums imehifadhiwa. Sasa hii sehemu, hii website ni mahali maalum ambapo panakuwa pameandaliwa kwa ajili ya kutunza taarifa. Na taarifa ambazo zinatunzwa mahali hapa ni taarifa za aina takriban aina nne hivi. Hapa nazungumzia taarifa ambazo ni mafaili, na kuna mafaili ya aina mbalimbali, lakini mafaili ambayo yanapatikana kwenye website ni mafaili ya maandishi, tuna mafaili ya picha, mafaili ya sauti pamoja na mafaili ya video. Sasa katika mafaili haya manne ambayo nimeyataja hapa, mafaili ambayo yanabeba dhana nzima ya website ni mafaili ya maandishi. Na kuanzia sasa mpaka mwisho wa kozi yetu tutakuwa tunajifunza mafaili haya yanayopatikana kwenye website, kazi yake na jinsi. Sana sana ni mafaili ya maandishi nazungumzia. Mafaili ya maandishi yanayopatikana kwenye website, kazi yake na jinsi yanavyoweza kufanya kazi na web browser. Sasa naomba nitengeneze video hii iwe fupi ili nipishe mjadala na maswali na tubadilishane ufahamu juu ya website ni kitu gani. Lakini katika episode namba 2 ya kozi yetu nitaenda moja kwa moja kuingia kwenye mafaili ya maandishi ambayo yanapatikana kwenye website na jinsi gani mafaili hayo, uhusiano uliopo kati ya mafaili hayo na web browsers. Okay, naomba niishie hapa mpaka katika episode namba 2. Ni mimi instructor wako Msamiati, asante sana. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Like, subscribe. Shukran.